Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Aliyoko mbele yako ni dada Hadija. Dada bado anaendelea na matukio yake, maana saizi amestaafu kabisa swala zima la ushirikina, lakini anachotupatia saizi ni matukio ambayo hatoyasahau na anajuta kwa kweli kwa nini alifanya vile. Dada, habari ya saizi?
Safi, vipi hali?
Salama tu, habari ya kazi?
Poa.
Sisi kama kawaida yetu ni kukutembelea kujua nini kinaendelea, nini ulikifanya, nini unajutia.
Bana, hapa kikubwa ndugu mtangazaji, kwa kweli najuta sana kwa yale yote ambayo niliyoyafanya kipindi hicho. Na najuta, nitaendelea kujuta kwa niliyoyafanya.
Ndio.
Yaani hapa kikubwa ndugu mtangazaji, nimewaita na jambo zito sana ambalo nilishawahi kulifanya katika ule enzi zangu za uchawi. Maana sasa hivi sipo kabisa, sababu lawama nazo zimezidi hapa mtaani. Nilikuwa sina raha, natembea kwa kujificha. Lakini sasa mimi nataka niwadhihirishe kabisa ya kwamba yale mambo mimi nilishayaacha, niko free, yani nipo huru kwa kweli. Msinihisi chochote na wala hata ukiona mtaani msinikimbie. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kujitetea katika kusema ukweli. Bwana, kuna tukio ndugu mtangazaji nililolifanya, kwa kweli leo inaniuma na sikitika sana. Huwezi amini ndugu mtangazaji, kuna magonjwa ambayo kweli mengine yanatoka kwa Mungu na mengine ni ya kishirikina au ya kichawi. Kama lipi? Kwa mfano mimi nilishawahi kumpa mtu mbona ugonjwa wa ukimwi.
Ndio. I see.
Nishawahi kumpa mtu ugonjwa wa ukimwi. Kweli wapo wengi wanaenda mahospitali wanapima, wanakula dawa, umeona. Kumbe ugonjwa tofauti kabisa, wanapewa tu madawa. Unakuta mpaka mtu mwingine akienda hospitali anapimwa, anaambiwa ana ukimwi, anapewa dawa, zile dawa akinywa anachanganyikiwa, anakuwa kama chizi. Oh, dawa zimenani, sijui CD4, sijui zimepanda, sijui zimeshuka. Hapana. Magonjwa mengine kama hivi ya kichawi. Mimi mwenyewe nishawahi kumfanyia mtu huo mchezo. Ehe, kuna mkaka mimi unajua sisi wanawake pia tuna hisia ya kumtaka mtu. Ushanifahamu? Sio lazima mwanaume tu akutongoze wakati mwingine. Wakati mwingine naye mwanamke leo inapenda ila unashindwa kutamka. Lakini mimi nilijitolea ujasiri. Nikamfuata yule nani saa mmoja hivi. Nikamwambia kaka, mimi nimekupenda. Yani aliniona mtu wa ajabu unajua. Sababu si hatuko hivi yani katika Utanzania wetu sisi hamnaga hayo mambo. Lakini alishangaa ni mtu wa kwanza yani mpaka akajikuta mimi vipi yani koje mbona nikamwambia kaka, mimi nimekupenda, amini hivyo. Nimekupenda sio kama kupenda kivipi, nimekupenda kabisa kimapenzi. Dada vipi wewe, au una malazi au una nini? Akawa kashfa nyingi ya kujiona tena bonge blazameni kwa sababu nishamtamkia nini nakupenda.
Nakupenda.
Umeona? Lakini ilikuwa sivyo, nilikuwa nasema tu ukweli wa nafsi yangu. Kwa nini nafsi yangu ikalaike bwana na kati mtu nishakuona nakupenda? Umeona? Basi yule kaka akawa ananiletea nini? Malingo malingo nini? Hakunitaka yani kifupi. Basi mimi nikaachana naye kwa sababu nikasemaje? Kwa sababu nikasemaje? Kwa sababu umenikataa basi nitakukomesha. Ila mbona watu wengine mbona natembea nao? Mimi kanikataa kwa lipi? Au kutokana na itikadi zangu labda akasikia mimi za kichawi chawi nini? Umeona? Lakini nikaachana naye. Nikaenda kule kwa wakubwa nikalia, si unajua tena. Unaenda kudeka kwa wazee kule. Bwana kina bibi wa kulungwa kina mwanambago, mimi kuna mtu nimempenda sijui nini na nini. Umeona? Ah, sasa wewe unashindwa nini? Ese akutaki. Nikamwambia yeye kanikataa, afu sasa kama mtu kashakukataa babu, huwezi kulazimisha mapenzi, itakuwa tena hiyo ni fujo. Akasema cha ila wewe mkomeshe, yeye si malaya. Umeona, anatongoza ambao anawataka yeye. Wewe tutatengeneza kitu hapa. Utaenda kumlisha hata usiku. Kweli basi siku hiyo tumekaa usiku. Umeona? Unajua hata vitovu natoa siri kwa maana kwa sababu kuna watu bado hawaniamini na wananijadili vibaya. Sitaki kujadiliwa vibaya na ndio maana nakuwa muwazi. Na mtu yote ambaye alokuwa muwazi anajua kosa lake.
Yeah.
Ehe, na kama kosa nimeshalitenda ina maana niliweke wazi. Unajua mara nyingi huwa kumpa mtu maradhi na wengine pia ni maradhi wanisikie. Wani maradhi ya ukimwi. Umeona? Unaweza ukampa mtu maradhi kwa njia fulani. Unaweza ukachukua kitovu cha mtoto mchanga. Chukua kitovu cha mtoto mchanga. Kile sio unakuta wanaenda kukizika sehemu fulani. Kwa sisi lada zetu unaweza tukajua bwana ile kitovu kimetoka kuzikwa sehemu. Unaweza tukaenda tukakichukua kile kitovu. Kile kitovu tunakitia dawa, tunakiombeleza, tunakutaja wewe sasa.
Ambaye tuna mimi kwa mfano mimi nilimtaja yule kaka.
Eh.
Bwana fulani fulani nilikuwa namtaka, nitaki, basi naomba kitovu hichi kadi kinavyozidi kunyauka, maana si kinakuwa bado kibichi. Kadi kinavyozidi kunyauka, basi na yule akauke. Yes, anitaki, nataka akauke, akienda hospitalini imo ukimwi. Akila dawa chizi. Hivyo yani. Yes, anajifanyia handsome sana.
Eh.
Ehe, basi ndio nilivyofanya mimi sasa hilo tukio.
Eh.
Tukachukua kitovu, tukaenda kukitengeneza kule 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 mizimuni kwetu, huko chawini kwetu, tukaenda kukiweka sehemu fulani. Kila siku naenda kukiangalia, kimenyauka, na kule matokeo anaanza kuumwa, anaumwa jamani, kaka fulani jamani. Yule naye malaya, si unajua watu wasiojua sasa wenye macho ya kawaida.
Eh.
Yule naye malaya yule, si anatongoza tongoza wanawake ovyo. Mimi kimya namwangalia tu, wewe si wewe unajifanya wewe ndo mzuri sana, unitaki.
Eh.
Tutakomeshana tu mdogo mdogo, umeona? Basi hivyo hivyo kila kinazidi kukauka yeye anazidi kukondeana. Yaani anazidi kukonda hiyo. Watu wana ukimwi na ukimwi, akaenda hospitali kweli kupimwa imo.
I see.
Mimi hiyo kupimwa imo, akakabidhiwa dawa. Dawa akanywa akaanza kuungua. Kule naka kinazidi. Unajua kidonda kikiwa kibichi kinakuwa chekundu, kinavyozidi kupona kinakuwa cheusi. Basi na yeye kule dawa anavomeza anafifia, anakuwa mweusi, ndo live sasa yule ana ukimwi, kila mtu kidole ana ukimwi.
Eh.
Kumbe hawajui mimi nilichokifanya ni nini. Na hicho ndo tukio hilo ambalo limeniuma mno.
I see. Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nina ndugu zangu na kaka zangu. Je, mwanamke anavyowataka kaka zangu mimi, afu kaka zangu akawakatalia, je kama wanawake hao wapo kama mimi hawajamtengeneza kaka yangu vibaya?
Eh.
Hiyo ni tukio ambalo nimelichukia. Kwanza nimelichukia ndugu mtangazaji, huwezi amini. Yaani limeniuma sana hilo tukio. Kaka wa watu mwisho wa siku akaaga dunia.
I see, alifariki kumbe.
Alifariki. Yaani alifariki, ndio maana kwamba imeniuma ndugu mtangazaji, yani.
I see.
Yaani ndugu mtangazaji imeniuma, sio siri, imeniuma kaka watu.
Ah, pole sana, pole sana.
Yaani najuta ndugu mtangazaji, najuta. Kwani niliingia chama hicho jamani?
Pole sana. Pole pole sana, pole sana. Ah, I see, mtazamaji, kama unavyoona, kumbe dada Hadija amefanya matukio makubwa sana, makubwa, makubwa sana. Da, pole sana dada Hadija.
Kisha poa ndugu mtangazaji, hayo ndio mambo ambayo niliyoyapitia mimi katika maisha yangu ya nyuma.
Kumbe sio kila anayeumwa ni ugonjwa wa hospitalini, magonjwa mengine kumbe mwapandikizia watu wa dada Hadija.
Ni kweli ndugu mtangazaji, yani ndugu mtangazaji, kwa kweli hili limenisikitisha sana.
Yeah.
Bora na nyie wanaume mimi nawaomba, mwanamke akikwambia na anataka, msimchukulie vibaya mkamwona labda malaya au ana maradhi anataka kuambukiza.
Eh.
Msiwe hivyo jamani, kubali nafsi ya mwenzio inateseka, ndio maana akakwambia.
Da. Kwa magonjwa kama kansa nini huwa mnatupandikizia tu watu jamani.
Hadi visukari mbona vinapandikizwa ndugu mtangazaji?
Da, I see. Bana mtazamaji, unaambiwa hadi kisukari kinapandikizwa. Hawa ni watu wenye wa teknolojia kubwa sana. Ah, dada Hadija, I see. Ah, ndugu zake wenyewe wanasemaje? Walihisi kwamba kuna tukio lolote limewahi kutokea juu ya ndugu yao, kwamba waliamini kama ni ugonjwa au waliamini kwamba ni mchezo wamechezeshwa ndugu yao?
Unajua ndugu mtangazaji, sio kila mtu ana imani ya kichawi.
Eh.
Wengine wao wamebezi sana, wanadharau kwanza vitu kama wanaona havipo, lakini hivi vitu vipo. Kwa hiyo hata ndugu zake wale hawakugundua chochote, walijua tu ndugu yetu anaumwa basi.
Ah, I say, huyo ndugu yetu apumzishwe mahala pema peponi. Panapo majaliwa tutaendelea na dada Hadija, atatujuza tu matukio mbalimbali aliyoyafanya enzi zake akiwa katika chama cha washirikina. Tutaendelea kujuza nini kinachoendelea. Asante sana.